Walking the covenant of walking faithfully with God, part 2. In the book of Genesis chapter 17. Last week nilikunenea mambo kuhusu kutembea katika agano na Mungu na jinsi kadhaa ambazo Mungu pia watu katika agano. Nikakwambia kile kinafanya mtu arudi nyuma ni kitu kinaitwa ya kwamba hana agano. Ukipata shetani anashinda shindana na wewe, anakuita brother, shaitani anakuita beste, wakine. Oh, ujue ni kuna hauna covenant na Mungu. Wakati wowote utaingia katika agano na Mungu, na hii ni wakati nimejaribu kuondokea na hisi ya kwamba fundisha kutembea katika agano na Mungu, na nitakuonyesha what it means or the meaning of walking in covenant with God. Nitakuonyesha mambo manne ili nikuonyeshe ya kwamba hiyo ndiyo jinsi ya kutembea katika agano na Mungu. But in the book of Genesis 17 verse 1, Mungu alifanya agano na Abraham, lakini hakufanya agano na Abraham bure. Kuna mambo kadhaa, kuna kanuni ambazo alipea Abraham, akamwambia enenda na hii kanuni, ukitembea na hii kanuni nitafanya agano na wewe. Unapotembea kwa kanuni ya Mungu ambayo ya Kiingereza, natafuta ya jina ya Kiingereza ya kanuni itajileta. Wakati unatembea kwa kanuni za Mungu na sheria ya Mungu, kuna mambo ambayo Mungu lazima akutendee katika maisha. Kuna covenant ukiingia na Mungu, kwa Mungu nayo kuna mambo itabadilika automatic in your life. Oh, nitawaambia kitu ambayo nimerealize Mungu. Kwanza niseme hii, niliambianga Mungu, any place I go, katika any place utanituma, ninajua haujanituma bure. Hata kama nitaenda kufaidika, kuna kazi umenituma nifanye. I remember kuna siku kadhaa hata kwa petrol station, nikifika kwa petrol station, mwenye ana fuel, in case anipe opportunity, lazima nimpe neno. Tuenake akiweka mafuta hapo namnenea mambo ya Mungu. Kuna siku moja nilienda kwa petrol station nikifuel, tukiwa na pastor, nikapea mtu injili, akaniangalia, nikamwambia ni ukweli. Jana tukiwa na hawa tulienda mahali, nikakoroga mahali watu wengine. And I have come to realize kwa taxi nilikuwa na mission, nilikuwa na hubiri injili. Nimekuwa kwa mjengo nikiwa mtu wa mikono, nikakosa kuwa qualified kuwa fundi kwa sababu mission iliisha. Hallelujah. Hakuna site ningetumwa ikosa kuambiwa pastor hahabĩrĩria na mahoya. Ninaanzia asubuhi, ninawaambia kujeni, nawaambia fungeni macho. Naombea hata mafundi, naomba katika jina la Yesu. Ninatangaza hakuna ajali zitakuja hapa. Natangaza kwa jina la Yesu, zile pesa watapata, Baba uwabariki, hazitahangaika. Haleluya. Naombea mwenye ametupea kazi, naomba katika jina la Yesu. Ngai mũndũ ũyũ ũheanĩte wĩra ũyũ ũrutwo, Ngai nĩ ndamũhoera ndagakue na ihenya. Ngai ũmũhe mbia nigetha nyũmba ĩno ĩthire na sisi tupate pesa. Nimezungushwa site na foreman ananitoa hii siku hii Monday, Tuesday, Wednesday natumwa ingine. Maana kuna kitu anaona ndani yangu anataka kifanyike.
Tinie niwe amũkĩra ũgoci. Bwana Yesu asifiwe. Understand, ukiingia katika covenant na Mungu, kuna mtu Mungu atakuletea, si kwa sababu anataka kitu kingine kutoka kwako, but because of the covenant you have with God. Yule mtu anataka kukaa na mtu fulani nigetha umuhe mwihoko uria atarĩ naguo. Agocwo harĩ inyuĩ. Ingia katika covenant. Unajua kuna hoteli niliendanga mahali nikaingia. Oh, kumbe nilikuwa nimebadilisha covenant, nilikuwa nimeingia na covenant na Mungu. Mpendo wa Mungu, Pastor Daniel, kuna hoteli utaenda kuingia kuanzia sasa ukore andu mambia gucinanira riko, kumbe ni wothire gucinana, riu menyerere. Bwana Yesu asifiwe. Niguo ukiingia na covenant na Mungu, kuna mtu akikuguza hivi, mbingu inashuka inamwambia ukaha nini? Ati ulifanya aje? Jana ulifanya nini? Unamwambia wapi? Anakuambia nalika no urarumire. Oi ndirumane. Fulani ulimwambia aje? Anakuja anakuambia tafadhali naomba msamaha. Jana nilikukosea. Haitawahi tendeka. Kwa nini? Kwa sababu kuna covenant uliingia nayo na Mungu. Mimi hata nikiona mtu amefanya vituko, mimi ananichokoza, mimi hata sishindani yangi. Nikiona huyu mtu hii vita atapigwa, mimi naingilia, naambia oh guy. Namwambia damu na nani urahitirie. Maana nikinyamaza atapigwa. Na I'm a witness of that. Na hiyo siringiagi nayo. Najua covenant yenye nimekula na Mungu. Genesis 17. Niwekee kwa Kiswahili. Ya Kiingereza inasema and when Abraham was 90 years old. Ongoja kidogo uikiweke. Wakati Abraham alikuwa miaka 90. Naona picha kubwa ndani yako. Kubwa. Kubwa. Sasa wakati Mungu anainua mtu, kitu cha kwanza lazima wakutenganishe na watu na usikae maisha ya yoyoyo. Ukae maisha ambao Kristo anataka uishi. Utafanya huduma kubwa na usikubali mtu akudharau. Haleluya. Atuwe ni kijana. Mwambie pasta wangu alianza akiwa kijana. Unaigua? Ukisikia mtu anakuambia wewe ni kijana hauwezi, mwambie pasta wangu aliweza akiwa kijana. Na leo hii ako na kanisa na alioa. Inajua inawezekana. And when Abraham was 90 years, the Lord appeared to Abraham and said unto him, I am the Almighty God. Mungu anajiintroduce. Anamwambia Abraham, niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũno. Lakini kuna kitu nataka ufanye hata kama I'm the Almighty God. Number one, walk before me. Number two, be thou perfect. Weka kwa Kiswahili. Kiswahili uunganishe na Kikuyu. Nilitafuta Biblia sijui kama ni ya Kimeru niko nayo ama niko na ya Kikamba. Nilitafuta ya kina Opio nikakosa. Niwekee kwa Kiswahili. Weka kwa Kiswahili. Show. I am the Almighty God. Walk before me. Anytime Mungu anafanya covenant na wewe, jambo la kwanza, no nginya ũtwarane na Ngai. Mungu hawezi fanya agano na wewe ikiwa hautaki kutembea na yeye. So lazima ujiandae kutembea na Mungu. The reason why nimekuja kurealize believers wengi wamepatana vita, wokovu wengi wanalemewa kwa safari hii ni kwa sababu hawatembei. Ni Genesis 17. Niwe unarukisha. Pelekana nayo hadi mbike. Ni wewe ni mtu wa media. Hallelujah. Lazima uwe na agano ili shaitani asikuvute nyuma. Kwa sababu ya covenant yangu na Mungu. Wapendo wa Mungu, nimejaribiwa. My late mother one day aliota ndoto. Akaambiwa kwamba Pastor D, kijana yake akiwa amewekewa pombe kwa chupa ya soda na nikakunywa. Oh, akaniambia chunga. Kumbe ni kwa sababu ya agano. Nikaambiwa, mimi sijai kunywa pombe in my entire life. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati mimi nilikuwa mchezaji wa badminton. Nilipokuwa nacheza nikakuwa nimejikwaa mguu. So mguu wangu ukawa na geginyoka kuguru. So nilikuwa na uchungu sana hata nikicheza. Na badminton, jambo la kwanza lazima uwe unajua kukimbia. Nilikuwa nakimbia asubuhi. Lazima uwe na speed, lazima udeal na mind ya your opponent. Ukiona mahali lazima uende against mind yake. So badminton, Mungu atatusaidia siku moja tutakuwa na hiyo picha hapa nyuma, nitaonyesha kucheza ili inakuwa tamu sana, lakini inachokesha kushinda mpira. Kawanja kadogo, hata hii yote I think hata inatoshana na hii hall. Uwanja ni pako pale, unashindana na yeye. So niliposhindwa, mahali nilienda kuketi nilipata chupa ya soda. Nikaenda kwa sababu ya kukasirika, nikasema sijui sikaugo gukariga dekanine. Kufungua nikasikia nikienda kupeleka kwa mdomo harufu ikanigonga kwa mapua. Nikakumbuka ndoto. Nikauliza hii ni nini? Nikaambiwa ni pombe imewekwa hapo. Nikafunga, nikarudisha. Kwa sababu ya covenant. Wapendwa wa Mungu, mambo ikabadilika. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu. Namba 2, uwe mtu mkamilifu. Tora yagikwira tora ũnjathĩkagĩra, ũndũ wa kerĩ ũtarĩ na ukiwa perfect bila hukumu, utari na ucuke, bila wa ni sio kumaanisha mbele ya watu. Nowadays andũ matirĩ na ũcuke mbere ya andũ, lakini mbele ya Mungu mena ũcuke mũnene. Mungu akanenea kanisa moja katika in the book of Revelation, akaiambia mnajiambia mwina nguo mũrĩ itonga no mũrĩ njaga. So mbele za Mungu unaweza oneka, mbele yetu mnaweza ona pastor amevaa vizuri, hata nyinyi mnaona nimevaa smart, lakini kumbe mbele ya Mungu, Mungu anaona mtu uchi empty. Mbele ya Mungu, Mungu anaona mtu ambaye hana harufu nzuri. Tengeneza uhusiano wako kwa agano na Mungu. Wakati unatembea, shetani huwa anakutafutia makosa. Maandiko inasema ya kwamba Wafarisayo walikuwa wanatafutia Yesu makosa waweze kumkamata. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa mkamilifu mbele za Baba, hawangepata makosa ya kumshika. So watu watakutafutia makosa, wacha watu, shetani atakutafutia makosa ili aweze kukukamata. Kila unahitajika ni kuwa na agano nzuri na Mungu. Ati ona ndĩ toro Ngai nĩ ũranyona, ona gũtarĩ mũndũ ũngĩ, Mungu unaniona. Chochote utafanya, chochote unafanya katika maisha kinaleta, kinaharibu the perfectness of God in your life. Kirathukia ũcuke, kiratũma ũgĩe na ũcuke, ti mbere ya andũ, mbere ya shaitani na mbere ya Ngai. For information, ukiwa msafi Mungu Ngai athiaga gũkũgathĩrĩria mbere ya shaitani. No ana mwarĩ wa ithe witũ nĩ mũhonoku, ameokoka. Dona ameokoka. Naye wakati umepata uchafu, shaitani kuja hapa, nani nataka? Acha nitafute mtu nitashika mkono. Kuja hapa nani? Aha. Acha nitumie Victor kuja hapa. Mu control hau kamera. Wahĩtia rĩ, shaitani akũnyitaga ũguo, agakwĩra, nĩ kile nini? Ulifanya nini wa uone kulidhania uonekani? Anakupeleka kwa baba. Akera Ngai, uga nĩ mũhonoku. Rora mĩromo ihũire maheni ma uongo. Tarora moko maraire kanyuanji-inĩ. Rĩu nĩ shaitani. So wakati unajaribu kuinua mikono, mbingu inafungika kwa sababu shaitani nĩ arahota gũgũcuka. Njĩka igũ cia igũrũ. Nĩ arahenanirie maheni ma hwai mawaiti. Ni unajua wokovu siku hizi unajua hata ama tumejaribu ginya, hata nini tunajaribu inaitwaje hii kubomoa, wita wote gutharia waganu. Mathiri gucenjetio ugetwo kugonga na kugongewa. Youth wamejaribu kudigitalize nginya waganu. Hata ukisikia kugonga na kugongewa iko na impact. Ni ũraigua ta ĩna ũritũ.
Ewaganu. Hakuna wenye wako online, sio kugonga na kugongewa, ni uovu githaria giki. Sio kugongewa. Huh? Hakuna. Tumejaribu kutafuta kupaka hata dhambi mafuta, mafuta, maguta. Waigua kadiru kamenya ti kadiru ni maheni. Sasa uongo inaambiwa, unasikia mtu ndĩrarĩ na kadeal na ngojea kaivane. Wewe sio deal, ni maheni. Maandiko inasema be perfect before God. Abraham aliambiwa ukienda mbele yangu, enenda mbele yangu. So Mungu anamtazama. Mungu anamuwatch. Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, Ngai jicho la Mungu linaonanga hata wakati unadhania huonekani. Ritho rĩa Ngai rĩkuonaga gũkuona, rĩkũcũthagĩrĩria ũguo, rĩtwaranaga nawe. Oh, unajua tunasemanga ati matu-inĩ nĩ tũkonio video ũrĩa mũndũ akĩmomora kwene. Ti gũtirĩ video Mungu hawezi peleka uovu mbinguni. Ona video imwe Ngai atangĩgĩtĩkĩra kuonania matu-inĩ. Twarie ma. Mungu anaweza kubali kutuonyesha video tu matu-inĩ kai Ngai hata mzee hata Mungu hata yeye anaonanga vituko sana duniani. Ati ikeire thĩ, ati amengojea Pastor Ndirangu, maana usiku analewa na kuna duka anaenda kununua usiku shopping, kuna shopping inafanyangwa usiku. Na unekore andu mendagia utuku. Sasa Pastor Ndirangu ati ni mukonio muthenya umwe Pastor Ndirangu akiwa kwa line shopping na kabag. Oh, uongo. Ngai ndangĩtwara maũndũ mamwe matu-inĩ. Wacha niwaambie ukweli. Mungu hawezi kubali mambo mengine ingie mbinguni. Wacha kuingia hata kutajwa. Hawezi kubali itajwe mbinguni. Mungu anadili na wewe ukiwa hapa. Angalia mwenzako mwambie Mungu anadili na wewe ukiwa hapa. Mwambie si mbinguni, ni haha. Mtu akiondoka mbinguni, kama ni wa mbinguni mbinguni, kama ni wa jehanamu direct. Verse 2. Aliambiwa enenda mbele zangu ukiwa perfect. Oh my brother, my sister, wacha kuwa mkamilifu mbele ya watu, kuwa mkamilifu mbele ya Mungu. Haleluya. Tondu tugeretie guthinga mbere ya andu, guthinga. Haleluya, agoco mwathani nginya githungu kiho. Praise God, I'm saved and Christ is my personal savior. Hallelujah. As I was in Dubai preaching there, kumbe nĩ gĩtharia. As I was in Seattle preaching, God spoke to me. Wapi? Ti Ngai, Saitani. Mungu anakuwatch. Tarora ũcio ũngĩmwĩra Ngai nĩakonaga. Tarora mũndũ ũnarakara mwĩre pastor arauga atĩrĩrĩ. Mwambie sasa juu ya kina Opio na wale hawaelewi Kikuyu, mwambie mpasta anasema hivi. Hata ukiwa umelala, kila unaonanga Mungu anaona. Alafu mwambie sikiza tu tafadhali, unatuficha sisi lakini haufichi Mungu. Siku moja itafunuka. Unajua nimekumbuka, hey, Ngai arotũteithia. Kwa sababu ya kutembea na covenant. I remember tulikuwa na camp ya youth wacha last year ni 2024, 2023, tukiwa na camp ya youth. Niliwaambia saa hii kuna madawa mengi ambayo imechangia uovu kwa vijana. Nikamwambia na mimi ninaomba, nikamwambia inueni mkono, wakainua, nikamwambia naomba katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, dawa icio ikaga kuruta wĩra. Ikaga? We, nĩ kũrĩ andũ itagire, iraciaregire kũruta. Thutha wa mĩeri 9 nĩ tuonire maumĩrĩra. Rĩu na ndĩrauga atĩrĩrĩ, katika jina la Yesu, hayo mambo Mungu atuonyeshe venye unafanyanga. Ngai atuonie. Nwaigua? Ngai atuo? Tutikauge woyaga video kumbe nĩ kĩrĩa. Na ndetĩkia Ngai waitũ no atuonie. Verse 2 inasema number 2. Nami nitafanya nini? Mungu hufanya agano na watu wasafi. Wakati ndugu na dada ama mvulana na msichana wanakuja wanatembea vizuri pole pole tu, pole pole tu, kasichana kwanza, wanaume wanaletangwa bio, yo yo, hey, gi, ka, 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 una keti pale, simama pale. Agoka ukite ya karugama ya.
Msichana kanaletwa pole pole na wimbo ya upole. Hata unauliza kwa nini mimi hawakukubali niingie pole pole kama yeye? Pole pole tu. Kasichana na hata unaharakisha kanaanza slow motion taka mujeshi. Keto slow march. Kana kuja kanaambiwa kanasimama hapa, kanazunguka vizuri. Kanaangalia. The reason hai huyu na huyu wamekubaliana kufanya agano ni kwa sababu wametembea mahali wamekubaliana. Lazima tuingie agano. Haleluya. Kuna kitu inaitangwa courtship. Courtship sio dating. Na dating sio court. Wakati huo ukifika nitawaeleza tofauti. Wakati mvulana na msichana wako hapa, anapofika wanakambi kuhaniririai. Wanafika hapo, anaambia mwambie kutoka kinywa mwako. Kijana anamwambia mimi nitakulinda, nitakuchunga, sitakubali upigwe na vijana wengine, sitakubali watu wengine wacheze na wewe, ni wewe ni wangu hadi kifo kitutengani. Kasichana kanamwaga machozi. Oh, hiyo maneno ni tamu. Kuna mtu ako pale anakuja na handkerchief. Anakafanya hivi na ndo makeup, arume matire ndo makeup. Mimi sikuwa ni pastor wewe kikikulemba wewe jua vile utafanya. Rĩu ndaruta gĩkacibũ mũhuko. Hiyo video ndĩ nayo ndaruta gĩkacibũ ngeka ũguo. Huyu ndara ulio hau hauritwo ũguo nginya thira niĩ thithi na shauri yako. Msichana naye anatoa maneno pale. Wanakubaliana. Yes I do. Wanavishana pete ambao ni alama yao. Ona maroha na gĩkuo ni alama ya wasipovalishana pete ni alama ya maana. Wanaulizango ni nini mko nacho kitakuwa alama kwenu. Marwetha skafu matũrage nayo bara yandĩkĩtwo I am married, ni yao, bora ni ya. Wakati covenant itavunjika, vile mvulana aliapia msichana na vile msichana alifanya covenant na mvulana, mmoja wao atakapovunja, kitu cha kwanza kinafanyika, confidence na trust ya hiyo jamii inavunjika. Wakati umeambia Mungu, Ngai ngũtũra ngũtungatĩire, ndigagũtiga ona rĩ, sitakuacha hata lini.